Na ni Mr. Masimulizi tena, karibu katika stori fupi ikiwa ni zawadi ya Idi. Mtunzi wa stori hii ni Zuberi Maruma. Ghafla alifumbua macho akakumbana na kiza, kiza kinene. Pua zake zikanusa harufu ya udongo, akashtuka. Akataka kupapasa pale alipolala, yamkini atafute simu yake awashe tochi. Ola, mkono ulikuwa ndani ya nguo, nguo iliyofungwa mithili ya pipi mafua. Nini hiki? Akawaza pasina kupata jibu. Woga ukazidi mtawala, mwili ukamtetemeka. Hakujua hiyo sehemu gani, hakujua hakika. Akataka kukaa akashindwa. Mapigo ya moyo yakazidi kupiga kasi, meno mdomoni yakawa yakijigonga. Ghafla akahisi tetemo kama tetemeko la ardhi. Mwanga ukatawala sambamba na kiumbe cha ajabu, kiumbe ambacho hakuwahi kukiona toka azaliwe. Hakikuwa peke yake, la hasha, vilikuwa viumbe wawili, Munkar na Nakiri, mmoja akiwa kashika rungu na wa pili kitabu. Musa! Akaitwa kwa sauti ya ukali, ukawa ule wa sauti ambao hakuwahi kuusikia toka kuzaliwa kwake. Nani Mola wako? Akashtushwa na sauti kali, akatafakari akijua tayari yu maiti. Swali lile halilijua jibu lake, ila ghafla jibu lilipotea. Kumbukumbu ya maisha yake ya duniani ikaanza kutiririka katika kichwa chake. Toka akiwa mtoto, wazazi wake walipompeleka chuo kusoma elimu ya akhera na duniani. Kweli alikuwa ni mcha Mungu, swala tano, na sasa alikuwa kamaliza chuo kikuu akisubiri kuajiriwa. Mariamu binti mrembo alotokea kumpenda, waliazimia akianza kazi tu alipe mahari waoane. Ila baada ya Ramadhani, ikiwa siku ya Idi, binti huyu alimtembelea kumpikia. Baada ya kula kwa mara ya kwanza, shetani akafanikiwa kuziteka nyoyo zao, wakaingia dhambini. Walianza kama utani, wakati wakiangalia runinga, kupapasana mpaka kujikuta kitandani, wakifanya lile Mola wao alilolikataza, wakisahau mfungo wote waliofunga, mema yote walioyafanya, pasina kujua Musa ile ndio ilikuwa siku yake ya mwisho. Wakati akielekea kumaliza, nguvu zilimuisha, mapigo ya moyo yakaenda kasi, akapoteza mawasiliano na duniani. Malakal mauti alikuwa akashamtembelea. Ukimkosea Mungu siku ya leo ni sawa na kumkosea siku ya hukumu. Maneno yale ya shekhe mtoa hutuba asubuhi ya siku hiyo ya Idi aliyasahau, na sasa aliwaona malaika mbalimbali akiwemo wapumzi riziki wakimwambia wamezunguka mashariki, kaskazini, ila pumzi riziki zake zimefungwa. Wakati huo mama akiwa kama alivyozaliwa, akawa akibabaika kumwamsha, ila ukweli Musa hakuwa duniani tena. Ndugu zake walijulishwa, na kwa kuwa walikuwa ni wacha Mungu, siku iliyofuatia saa 7 walimzika. Na sasa alikuwa mbele ya malaika wale wawili akiwa katika majuto makuu. Mazuri yote aliyoyatenda, kama si kosa lile, leo hii angejibu swali lile kirahisi. Akajikuta akizidi kulia pasina kujua mwisho wake. Alizitegemea swala zake alizokuwa akiswali, sadaka alizokuwa akitoa, saumu alizokuwa akifunga, pengine zingemsaidia. Mauti huja bila taarifa. Tujitahidi kulinda amali zetu kama tunaondoka muda huu, kwani hatujui saa wala dakika, siku wala tarehe. Nadhani umejifunza na kuburudika pia. Share hadithi hii iwafunze na wengine. Karibu Simulizi Club. Simulizi Club, kato la kiu ya simulizi. Asante.